KTN News.
Thank you, Daniel, for that. The bi-weekly protests in Nairobi have now become a significant issue for small traders and businesses in the city. Most of the traders say they are incurring losses due to shutdown of businesses every Monday and Thursday. The traders say the activities have become unsustainable and are calling for a lasting solution. Beldeen Waliaula with more.
The shutdown of businesses twice a week due to the opposition-led protests have led to significant losses among traders. Many of them now find the protests unsustainable. Nairobi contributes to a fifth of Kenya's gross domestic product, and the economic impact of the bi-weekly shutdowns is hurting the city's economy, with small traders bearing the brunt. During the protest, the usually bustling city closely resembles a ghost town, with many small traders closing their doors for personal and property safety. Emily Chebet sells sausages and eggs around Railways bus station. Chebet is one of the many traders who have to stay home during the protest.
Hiyo siku mbili ama siku hiyo moja ya kwanza kwanza unakosa hata ya chumvi peke yake. Kwa tegemeo yetu ni kwa barabara. Ukiuza mayai ya mbao umepata ya maziwa, na siku hiyo ukikuwa kwa nyumba utapata hata hiyo mbao.
Chebet is one of many small-scale traders working in the affected areas. Most of them say it will take time for them to recover from the losses.
Kwa sahii hakuna pesa, hata unaweza shinda hapa ukauza hata 500, 1000, hakuna. Kazi iko chini kabisa, kila kitu imepanda. Sasa ukiuza 1000 utaenda na nini? Watoto wakule, kusoma ndio hiyo, kila kitu ni shida.
Leo ndio nimeona niingie, angalau siwezi lala masiku zote. Hapa kama kuna maandamano, hata magari zingine haziamuki, biashara haifanyiki.
The transport sector has also been dealt a heavy blow. Public service vehicles and taxis are parked to ensure passenger and staff safety. The PSV owners are also keen to protect their property.
Imekuwa ngumu, gari zimepanga hapa kwa sababu hakuna abiria yuko. Gari ziko town kwa sababu ya abiria. Gari inakaa 3 hours ndio ibebe. Sometimes abiria wanaingia wanashuka, hivyo ndio biashara iko. Mwenye gari hapati pesa, hata sisi wenyewe ni ngumu. So tungeomba serikali washirikiane pamoja na upinzani ili waongee mambo irudi kawaida.
The protests have led to many businesses, including shops, supermarkets, and other establishments to remain closed. Nairobi-based workers and the visitors the capital receives daily have been keeping away during the protests, leaving the city deserted.
Naomba Raila na naomba Mungu akuse roho yake, anyenyekee na awache atulie. Ruto pia ni mtu ya mnyenyekevu na ataona hii watu wangu ni watu wako chini na atashughulikia.
Last month, the opposition organized 3 protests, which left a trail of destruction of property not only in the capital, but also in Kisumu, Siaya, and Migori. Beldeen Waliaula, KTN News.
With Azimio la Umoja's demonstrations set to enter week 3 on Monday,